Katika hatua hii ya nne, nataka nizungumze na wewe kuhusu matumizi ya mbolea. Kuna hizi formula nimekutengenezea kama formula, hii ni formula rahisi ambayo unaweza ukaitumia na ikakupa matokeo. Kwenye matumizi ya mbolea, kwanza kabisa kama nilivyokuelezea kwenye video zilizopita, mbolea ya kwanza inayotakiwa kutumika ni mbolea ya kupandia. Mbolea ya pili inayotakiwa kutumika ni mbolea ya kukuzia. Mbolea ya tatu ni mbolea ya maua na matunda. Kuna mbolea ambayo utaweka kwa ajili ya kupandia, kuimarisha mizizi. Kuna mbolea ambayo utaweka kwa ajili ya kukuzia au kutengeneza majani mengi ambayo mmea ufanye usanidi nuru wake vizuri, utengeneze chakula chake vizuri na kufanya ukue vizuri. Kwa hiyo baada ya hapo kuna mbolea ambazo utaweka kwa ajili ya maua na kuboresha matunda. Kwa hiyo zinawekwa katika form namna ifuatayo au formula kama ifuatavyo. Kwenye siku ya kupanda, weka mbolea siku moja kabla ya kupanda na iweke kwenda chini umbali wa sentimita 5 ili uje itofautiane na ili sije kagusana na mbegu kipindi utakapokuja kuanza kupanda mbegu yako. Inatakiwa isigusane. Kwa hiyo panda mbolea, weka mbolea yako chini umbali wa sentimita 5. Hivyo baada ya kuweka mbolea yako hiyo inyeshee, na kesho yake njoo upande mbegu yako ya tikiti. Kitu cha pili ni baada ya kwenye mbolea sasa hizi za kupandia, kabla sijaenda sana, mbolea hizi za kupandia zinazotumika ni mbolea ambazo zina kiwango cha phosphorus kingi. Kwa mfano unaweza kutumia mbolea hizi za DAP, kuna Minjingu phosphate, lakini kuna Otesha, inaweza ikawa Fomi Otesha au ya Mila Otesha, lakini pia kuna microbe za kupandia. Kuna mbolea inaitwa microbe ya kupandia na zimeandikwa hizi zote zina kiwango kikubwa cha phosphorus. Ukimaliza hapo kuweka mbolea ya kupandia, basi utasubiri angalau wiki mbili. Baada ya wiki mbili, kitu ambacho kitafuata ni kuweka mbolea zenye nitrogen nyingi ili kufanya mmea utengeneze majani mengi, ambapo majani yakiwa mengi ya kijani na ya kijani, utaufanya mmea utengeneze chakula chake vizuri na kufanya uwe na afya nzuri na kuja kutengenezea matunda mazuri. Kwa hiyo utaweka hizi mbolea ambazo zina nitrogen nyingi. Unaweza ukatumia hizi zenye hizi urea au Kinopras au microbe za kupandia, zimeandikwa kabisa microbe za kupandia au hizi fomi za kupandia. Zipo mbolea nyingi zenye nitrogen nyingi, lakini kwenye kipindi hichi unaweza pia ukawa unatumia na booster hizi zenye nitrogen nyingi, au ukawa unachanganya na zile ambazo zina viwango pia vya phosphorus ndani yake. Kwa hiyo itakufanya mmea wako uwe na afya nzuri. Mbolea hizi zenye nitrogen nyingi unaweza kutumia hizi za Multi N, lakini kuna hizi pia ambazo zipo na kiwango sawa au ratio sawa, pia nazo ni nzuri. Kwa mfano hizi extra gold, hizi nazo zina 20-20 au zile ambazo zina 19 19 19 unaweza ukatumia. Mbolea zipo nyingi, naweza nisikutajie zote, lakini unaweza ukaenda kuulizia duka la pembejeo mbolea ambazo zina N kubwa au ambazo zina viwango sawa, zimebalance ili kufanya mmea wako uwe na virutubisho muhimu, upate virutubisho muhimu vya nitrogen pamoja na phosphorus. Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya kuweka mbolea yako hiyo ya kukuzia, mbolea itakayofuata ni mbolea ya kuandaa mmea kwa ajili ya maua na matunda. Sasa mbolea hii utaiweka kabla maua hayajaanza, matunda au maua yanapoanza tu kutoka, umeshaanza kuona tu ua moja, au kwa lugha rahisi ni kwamba baada ya wiki 3 kwa siku ya 21 namaanisha utatakiwa kuweka sasa hii mbolea yako ya kuandaa mmea kwa ajili ya maua. Kwa lugha nyingine ni kwamba ni wiki moja baada ya kuweka mbolea ya kukuzia. Kwa hiyo utakuja uweke mbolea yako hiyo ya kuandaa mmea kwa ajili ya maua au kusisimua maua yaje yatoke mengi. Maua yakitoka mengi, maana yake utakuwa na matunda mengi ambapo hata ukija kuyapunguzia basi unakuwa na uhakika wa kwenye hayo matunda unakuwa na uhakika wa kupata matunda yako matatu au mawili kama tunavyoshauri.
Na hii itategemea na lishe yako. Kama lishe yako ni ndogo, maana yake utaacha matunda mawili. Ila kama lishe yako utazingatia vyote hivi ambavyo nakuambia, utaweza kuacha matunda matatu. Kwa hiyo mbolea hii ya kuandaa mmea kwa ajili ya matunda ni mbolea ambazo zina kiwango cha potassium. Mbolea ambayo ina kiwango cha potassium ni nzuri sana, lakini pia miongoni sasa mwa mbolea hizi naweza nikakutajia mfano ni hizi YaraMila Wina. Hizi Wina ni nzuri. Lakini kuna mbolea ambazo pia zipo na viwango sawa, ziko na balanced NPK. Kuna NPK ambazo zina viwango sawa. Kwa mfano kuna hii NPK ambayo ina 17 17 17, maana yake nitrogen, kiwango cha nitrogen ni 10, kiwango cha nitrogen maana yake kiwango cha nitrogen ni 17, kiwango cha phosphorus ni 17, lakini kiwango pia cha potassium ni 17. Sasa baada ya hapo, hatua itakayofuata ni kuweka mbolea kwa ajili ya maua na kuboresha maua na matunda, ikiwemo kuzuia maua yasidondoke, lakini matunda ambayo yanatungwa pia yawe na afya nzuri au shepu nzuri. Mbolea hizi zinatakiwa ziwe zile mbolea ambazo zina kiwango cha calcium, lakini boron pia ili kuzuia matunda yasidondoke, lakini pia calcium. Calcium itakufanya potassium. Kwa hiyo kuna calcium, boron na potassium. Na mbolea nzuri hapa kwa kipindi hichi ambazo unaweza ukatumia, unaweza ukaenda duka la pembejeo ukauliza au ukanunua mbolea hizi, zinaweza zikawa za chini au zile za kuweka kwa juu. Kwa hiyo miongoni mwa mbolea hizi za chini ambazo unaweza ukatumia kwa kipindi hichi ni kani pamoja na hizi Nitrabor. Hizi ni mbolea ambazo unaweza ukazitumia kwa kipindi hichi. Lakini hii yote inategemea na kipato chako. Kama una kipato kizuri, pia kuna namna yake ya hizi formula. Kwa hiyo hakikisha pia unafanya kazi kwa kufuata, kwa kuuliza wataalamu waweze kukuelewesha zaidi. Kwa hiyo kwenye kipindi hichi pia unaweza ukatumia booster hizi za kupiga juu kwenye majani. Pia zingatia virutubisho hivi vitatu nilivyokutajia. Moja ni calcium, boron pamoja na potassium. Hivi ni vitu vya msingi sana, ni virutubisho vya msingi sana, vitakusaidia katika kutoa matunda ambayo yana afya nzuri na shape nzuri. Lakini kitu kingine ambacho kinafata ni unaweza ukaja ukarudi baada ya kuweka hiyo baada ya hiyo wiki ya tatu, unaweza ukaja ukarudi kwenye siku ya 30 hadi 35 ukaja ukaweka mbolea zako za unaweza ukaja ukaweka kani au Nitrabor. Kati ya kani na Nitrabor ni mbolea ambazo zina calcium nyingi. Na pia nazitaja sana hizi kwa sababu ndizo zilizopo sokoni kwa kipindi hichi. Kan ina kiwango cha calcium, lakini Nitrabor pia ina calcium, lakini na virutubisho vingine kama boron. Kwa hiyo ni mbolea nzuri, unaweza kuchagua mojawapo ya hizi ukaweka. Na hizi mbolea zitakusaidia sana matunda yako kukua bora, na kipindi hichi matunda yatakuwa tayari yashatoka mazuri. Epuka sana kuchelewa kuweka mbolea. Mbolea hizi zenye calcium zinatakiwa ziwekwe kabla matunda hayajatoka, kabla matunda hayajatungwa, unatakiwa ziweke mbolea hizi. Kwa hiyo hata kwenye awamu ya kwanza kwenye ile wiki ya tatu, hakikisha matunda, hakikisha unaweka mbolea yako matunda bado hayajatungwa. Kwa hiyo hii itakusaidia kuja kutungwa matunda ambayo yatakuwa na ubora zaidi. Yatakuwa na shape nzuri, lakini yatakuwa bora zaidi kwa sababu yatakuwa yameshaandaliwa. Baada ya hapo sasa utakuwa umefata vizuri hatua za matumizi ya mbolea. Hayo ni matumizi ambayo yatakuwa sahihi sana kwenye upande wa mbolea.